Korabashanda. Korabababosanda. Rikoroboshanda rabasaya. Korabashanda rabababosata. Korabashanda rabasaya. Riba seke rebo santa ribokuri. Rabashanda rabasaya. Rika raboshanda rabaseke rebosaya. Igwe, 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 igwe. Korabashaka rababababosata. Riko rababababa. Korabashanda rabasaya. Shalom, ninakusalimu mahali popote ulipo. Ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme, Mungu anayetawala siku zote. Mahali popote ulipo, barikiwa katika jina la Yesu. Napenda kukaribisha mahali ulipo, tuungane pamoja katika kuziitia huruma za Mungu asubuhi ya leo, ili tukaendelee kuona ukuu, tukaendelee kuona ushindi, tukaendelee kuona wema wake ukitenda kazi katika maisha yetu. Ni kwa huruma zake hatuangamii, hatupotei. Ni kwa huruma zake tunatetewa, tunapiganiwa. Na ndio maana kila siku asubuhi tunakutana kwa pamoja ili kuweza kumshukuru Mungu na kusihi fadhili zake ziendelee kuwa juu ya maisha yetu, huruma zake ziendelee kuongea juu ya maisha yetu. Kwa hivyo mahali popote ulipo, ninakukaribisha, karibu sana katika Morning Mercy na Apostle Luciana. Nakukaribisha sana, na Roho wa Mungu atakuhudumia, Roho wa Mungu atakuponya, Roho wa Mungu atagusa maisha yako, Roho wa Mungu atakupatia maarifa, Roho wa Mungu atakuwezesha kusimama imara. Ni kwa huruma za Mungu tunaweza kushinda na kufika mahali ambapo tunaona ushindi kila eneo kwenye maisha yetu. Ndio maana Paulo akasema ya kwamba hata hivi nilivyosimama ni kwa sababu tu ya msaada wa Mungu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hata sisi tunahitaji kusimama imara, Tunahitaji kusimama imara kwenye kila eneo la maisha, lakini tunahitaji zaidi neema ya Mungu ndio itakayotuwezesha kusimama imara. Karibu sana mahali ulipo, na unaweza ukashare live hii ukamkaribisha unayempenda, na Mungu atakubariki sana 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 mahali popote ulipo, Tanzania, nje ya Tanzania, Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, umbali kwa Mungu sio kizuizi. Mahali popote ulipo, uweza wa Mungu unafika mahali hapo. Karibu sana na Mungu atakubariki. Bado tunaendelea na somo letu linalosema ya kwamba neema ya Mungu initambulishe, neema ya Mungu initambulishe. Na kabla tujafika mbali na kutafakari kwa bali ya somo ya leo, tunaenda kumshukuru Mungu, tunaenda kumshukuru Mungu, tunaenda kumshukuru Mungu. Mahali ulipo mshukuru Mungu. Biblia inasema katika kile kitabu cha Zaburi ya 90, Zaburi ya 90 ule mstari wa 14 anasema, utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahia siku zetu zote. Tutafurahia na kushangilia siku zetu zote pale anapotushibisha kwa fadhili zake za asubuhi, fadhili zake za asubuhi, kwa mema yake ya asubuhi, kwa uzuri wake wa asubuhi, kwa shuhuda zote za asubuhi, kwa afya njema, kwa kibali, kwa mambo yote mema. Pale anapotushibisha sisi tutashangilia na kufurahia siku zote. Kwa hivyo tukamshukuru Mungu. Ni njia ya sisi kupokea yale ambayo tunatamani tuyapate katika maisha yetu. Tunapomshukuru Mungu tunafungua malango kama ambavyo maandiko yanasema, Ya kwamba ingieni malangoni mwake kwa shukurani. Kwa hiyo tukamwambia Mungu tunaingia malangoni mwako asubuhi tukikushukuru. Mahali ulipomshukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda. Baba, asante kwa ajili ya neema yako. Roho Mtakatifu nakubariki. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameungana na mimi wakati huu katika maombi haya ya asubuhi kuzitia huruma zako za asubuhi juu ya maisha yetu. Baba, tunakubariki, tunakutukuza, tunasema asante kwa sababu ya mkono wako. Asante kwa sababu ya fadhili zako. Asante kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu ya mema yako. Asante kwa sababu ya ulinzi wako. Umekuwa mwema kutusaidia, umekuwa mwema kutupigania, umekuwa mwema kusimama ili wewe uonekane zaidi kwenye maisha yetu. Nasi tunakushukuru kwa sababu unalinda nyumba zetu, unalinda familia zetu, watoto wetu, unalinda vyanzo vya mapato yetu. Tunakubariki Mungu wetu, tunakutukuza na tunasema asante, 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 asante. Asubuhi ya leo bado tunakushukuru kwa sababu tunajua wewe ni tajiri wa huruma. Tunasema asante. Tunahitaji neema yako, mkono wako, tuweze kushinda kila eneo, e Bwana. Nasi tunakushukuru kwa sababu tunatambua tayari tunaenda kushinda kwa sababu ramani ya maisha yetu ipo katika mikono yako. Nasi tuna ujasiri wa kusema asante kwa sababu tunatambua kwamba hakika tayari umekwisha kufanya katika maisha yetu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayeweza, katika jina la Yesu Kristo. Na mahali uliposema amen, amen, amen. Bado tunaendelea na somo letu ambalo linasema neema ya Mungu initambulishe. Mahali popote ulipo unasema neema yako Mungu initambulishe. Neema ya Mungu initambulishe. Inawezekana una karama, una kipawa, una wito, au unatamani ujue Mungu anatamani kukutumia katika njia gani. Neema ya Mungu peke yake ndio yenye uwezo wa kukutambulisha wewe ambaye ndani yako una neema, una wito, una kipawa, wewe mfanya biashara, mfanya kazi, neema ya Mungu peke yake ndio yenye uwezo wa kukutambulisha na kukufanya uonekane yule ambaye Mungu alikuwa amemkusudia. Neema ya Mungu pekee inaweza akakuweka kwenye nafasi unayostahili, kwenye karama yako, kwenye kipawa chako. Ni neema tu ya Mungu ndio yenye uwezo wa kukuweka mahali ambapo unastahili. Na asubuhi ya leo tunaenda kumwambia Mungu atuhurumie, tunaenda kumwambia Mungu atutetee, tunaenda kumwambia Mungu afunue huruma yake kwenye maisha yetu na tukaone mkono wake wa neema ukitusaidia, ukitutambulisha na kutuonyesha mambo makubwa. Mkono wake wa neema ukituonyesha mambo makubwa kwa kututambulisha mbele ya watu sahihi. Haleluya. Kwa hiyo mahali uliposema neema ya Mungu initambulishe, siku ya leo neema ya Mungu initambulishe. Siku ya leo neema ya Mungu initambulishe. Na tunatambua kwamba kama bado tunakumbuka vizuri, andiko letu la msingi linatoka katika kile kitabu cha Esther, ile Esther sura ya 2 na ule mstari wa 17. Ile Esther sura ya 2 na ule mstari wa 17. Ndipo andiko letu la msingi linatoka hapo, lakini nataka siku ya leo tutafakari. Kabla sijasoma andiko la siku ya leo, nataka tusome hiki kitabu cha Esther ile sura ya 2 mstari wa 17. Anasema mfalme akampenda Esther. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Anasema basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Akamfanya kuwa malkia badala ya Vashti. Esther akafanywa kuwa malkia badala ya Vashti. Kwa nini? Kwa sababu alipata kibali. Lakini tunajua kabisa chimbuko au asili kwa nini Esther alipata kibali ni kwa sababu ya ile kusudi la Mungu lililokuwa ndani yake, lililokuwa linatakiwa kutimia. Lile kusudi la Mungu lililokuwa ndani yake ambalo lilikuwa linapaswa kutimia, linapaswa lidhihirike. Sasa linadhihirikaje ikiwa huyu Esther hatapata kibali? Ndio maana Mungu akampatia kibali. Mungu akampatia kibali machoni pa mfalme kusudi tu lile kusudi lake liweze kutimia, lile kusudi la Mungu liweze kutimia. Ndio maana Mungu tunaona anampatia Esther kibali, Anampa kibali, kibali kwa sababu ya ile kusudi lililokuwa ndani na linatakiwa litimie. Kwa hivi Mungu aliachilia neema ya kumtambulisha Esther kwa sababu ya kusudi. Kwa hivi na wewe yawezekana mahali ulipo una kusudi ndani yako, una wito ndani yako, una neema inayotakiwa idhihirike, una neema inayotakiwa idhihirike, una kipawa kinachotakiwa kidhihirike, una karama inayotakiwa idhihirike. Lakini sasa inahitaji neema ya kukutambulisha wewe. Yaani kuna mtu unaweza ukawa na kipawa, una karama, lakini bado hujatambulishwa. Unahitaji neema ya Mungu ndio ikutambulishe, kama ambavyo tumeona jana ya kwamba Samueli anaambiwa na Mungu ya kwamba ijaze pembe yako mafuta, alafu uende katika nyumba ya Yese Mbethlehem, huko nimejipatia mfalme. Nani? Daudi ana kusudi la Mungu anatakiwa alitimize. Anatakiwa alitimize katika eneo la kutawala kama mfalme. Kwa hiyo imebidi amwagize Samueli ili aende kutambulika kwake kwa Daudi. Neema ya Mungu ilimtambulisha baada ya Samueli kwenda na kumtia mafuta. Kwa hiyo hata wewe unahitaji neema ya Mungu ikutambulishe kwa namna yako, ili ilo kusudi lilo ndani yako, huo wito ulio ndani yako, hiyo karama na kipawa kilicho ndani yako kiweze kudhihirika, kiweze kufunuliwa, kiweze kuwa wazi na kila mtu ajue hakika huyu ameitwa katika wito huu, huyu ameitwa katika kusudi hili, huyu ameitwa kumtumikia Mungu katika eneo hili, au ameitwa kumtumikia Mungu katika eneo la biashara au katika eneo la ukulima. Vyovyote vile, maadamu umeitwa, kusudi ni kusudi. Haleluya! Kwa sababu hayafanani. Sasa nategemea wewe Mungu amekuita wapi. Kwa hiyo tunatambua siku ya leo kwamba neema ya Mungu inatambulika ili tu kusudi la Mungu liweze kudhihirika. Neema ya kutambulishwa inaingia kazini kwenye maisha ya mtu ili tu kusudi la Mungu litimie, ili tu mapenzi ya Mungu yatimie. Yawezekana ni mapenzi ya Mungu wewe uinuliwe kutoka kwenye ngazi ya kuwa mfanyakazi wa kawaida na kuwa mkurugenzi. Ni kusudi la Mungu uwe katika nafasi ya ukurugenzi. Kwa nini? Kwa sababu tumeona sio lazima tu utumike madhabahuni. Ndio maana tumeona hata Daudi kusudi lake ilikuwa ni kuwa tu mfalme. Kwa inawezekana hata wewe kuna nafasi Mungu anatamani kukuweka ili tu kusudi lake litimie. Kwa hiyo neema ya Mungu ya utambulisho inapoachiliwa kwako ni ili kusudi la Mungu litimie na mapenzi yake yatimie katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo upasi kuwa na mashaka. Unachopaswa ni kuamini na kumwambia Mungu, ninaomba, natamani kusudi lililo ndani yangu lidhihirike. Kumbuka ya kwamba si kwa nguvu unaweza kujitambulisha, si kwa sababu umesoma sana Biblia unaweza kujitambulisha, si kwa sababu unajua maandiko mengi sana ndani yako unaweza kujitambulisha, watu wakakukubali, watu wakakuelewa. Haipo hivyo. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Neema yake ya utambulisho iachiliwe juu yako, ndipo unaweza ukakubalika, ndipo unaweza ukatambulika. Kwa hiyo si kwa sababu tu nimesoma sana, nimefunga sana, nimeomba sana. Hapana, ni neema ya Mungu peke yake ndio yenye uwezo wa kumtambulisha mtu. Sio kwamba kwa sababu nitatumia pesa sana ndio nitatambulika. Hapana, neema ya Mungu ndio inayomtambulisha mtu. Wewe mwana wa Mungu unayetamani karama yako, kipawa chako, wito wako udhihirike, basi unahitaji kumwambia Roho Mtakatifu, niko hapa, ninanyenyekea kwako, ili neema yako ionekane. Ndio maana tunaona Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Musa, kwa kuwa umepata kibali machoni pangu. Kibali alichokipata Musa ni kwa sababu ya kusudi aliyokuwa nayo, ni kwa sababu ya majukumu aliyokuwa nayo. Ndio maana alipata ile neema, alipata kile kibali, alipata neema machoni pa Mungu kwa sababu ya kusudi la Mungu ndani yake, kwa sababu ya ule wito au kwa sababu ya yale majukumu aliyokuwa anayo, aliyopewa na Mungu juu ya wana wa Israeli. Kwa vivyo hivyo hata wewe unahitaji neema ya Mungu ikutambulishe kwenye engo ya maisha yako ambayo unatamani Mungu akutambulishe, atakutambulisha tu katika jina la Yesu Kristo.
Atakutambulisha tu, atakutambulisha. Kwa nini? Nataka utambue kitu kimoja kwamba ni muhimu sana kuomba neema ya Mungu ikutambulishe. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu una neema, una kipawa ndani yako, una wito ndani yako, una karama ndani yako. Wewe ni mtu ambaye Mungu amekusudia uwe mtu mkubwa, lakini yawezekana bahati mbaya adui amekukamata, amekufungia mahali, amekuweka mahali ambapo huwezi ukaonekana. Karama yako haiwezi kuonekana, kipawa chako hakiwezi kuonekana, wito uliobeba huwezi kuonekana. Kwa hivyo utajikuta una struggle miaka kwa miaka, miaka kwa miaka. Nje unaonekana unajibidisha, lakini katika ulimwengu wa roho umewekwa mahali fulani, umekamatwa. Yawezekana umekamatwa na roho za familia, yawezekana umekamatwa na roho za ukoo, yawezekana umekamatwa na madhabahu za familia zimekukamata, madhabahu za uganga zimekushikilia. Kwa hiyo unajipata unajitahidi sana, lakini huoni udhihiriko, huoni madhihiriko. Maana yake ni kwamba unahitaji neema ya Mungu ikutambulishe, unahitaji neema ya Mungu ikutambulishe. Ni neema ya Mungu peke yake ndio yenye uwezo wa kukufunua na kukuweka wazi machoni pa watu ya kwamba hakika wewe una kusudi la Mungu, wewe umebeba wito wa Mungu, wewe ndani yako una kitu kikubwa kinachotakiwa kizalike na kionekane mbele za watu na kisaidie watoto wa Mungu. Haleluya. Tunaweza tukasoma katika kitabu kile kitabu cha Marko, ile Marko sura ya 8 ule mstari wa 23. Biblia inasema ya kwamba akamshika mkono yule kipofu, akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamshika mkono yule kipofu, alafu akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamweka mikono yake, akamuuliza unaona? Akamwambia unaona kitu? Akatazama juu akasema naona watu kama miti inakwenda. Huyu ni Yesu. Amemshika mtu mikono akamwambia, ndipo akaweka tena, Yesu akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie, hata kijijini usiingie. Una karama, una kipawa, una wito, lakini unakuta havidhihiriki. Kumbe ni kwa sababu kuna roho za familia zimekukamata, kuna mahali umekamatwa, umeshikiliwa. Tunaona Yesu anamwambia huyu kipofu baada ya kumfungua macho, baada ya kumweka huru, baada ya yule kipofu kuona wazi wazi, anamwambia hata kijijini kwenu usirudi, hata kijijini kwenu usirudi. Nataka utambue ipo nguvu ya kusikiliza maongozi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, kwa sababu yaweza kusababisha neema ya Mungu ikakutambulisha, neema ya Mungu ikakutambulisha, kwa sababu vita kubwa walionayo watoto wa Mungu ni kukamatwa na roho za familia. Kwa unakuta zile karama, vipawa havidhiriki vile ambavyo Mungu anatamani kuwaona hawaoni, kwa sababu wamekamatwa, wamefichwa mahali hawaonekani. Wapo, sio kwa sababu hawaendi kanisani, wanaenda kanisani vizuri, wanaomba, wananena kwa lugha sana, lakini kuna mahali bado wamekamatwa. Kwa hivi tunaona huyu kipofu, Yesu Kristo anamwambia kwamba hata kijijini usiende tena, umekwisha kufunguliwa. Maana yake ukirudi kijijini kwenu utarudi kwenye ile hali, utarudi kwenye giza, utarudi kwenye namna ambayo itakufanya usipige hatua tena. Haleluya! Lakini mimi nimekutoa, neema yangu imekusaidia, neema yangu imekuweka huru, na sasa unaona. Haleluya! Na sasa unaona. Kwa hiyo usirudi tena hata kijijini, usirudi tena. Simama, fanya ambayo yanakupaswa uyafanye. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaona tunahitaji zaidi neema ya Mungu ya kututambulisha, na katika kuhitaji neema ya Mungu kututambulisha, tunahitaji zaidi na maongozi ya Mungu tuyafuate, maongozi ya Roho Mtakatifu tuyatii, tuyatii maongozi ya Roho Mtakatifu ili yaweze kusababisha neema ya utambulisho ikadhihirika kwenye maisha yako, neema ya Mungu ikadhihirika kwenye maisha yako, na watu wakaona utukufu wa Mungu, na watu wakasema hakika kumbe huyu kweli ameitwa, huyu kweli ana karama na kipawa. Kuna watu Unakuta kuna mtu ana karama, ana neema kubwa ya uponyaji ndani yake, ana uponyaji mkubwa, ana ukombozi mkubwa, ana neema isiyokuwa ya kawaida ndani yake imefichwa, lakini kuna roho za familia zimemkamata. Lakini asubuhi ya leo tutamwambia Mungu wa huruma atuhurumie na atupatie maongozi. Yawezekana hata kuna maongozi ulishawahi kuyapewa na Roho Mtakatifu kwamba usifanye hivi ukafanya, usiende hivi ukaenda, usikae hivi ukakaa, hivyo ambavyo umekataza usikae ukakaa, kwa sababu tu ule mtembeo wa kidunia kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunaona kabisa wazi kwamba huyu kipofu akashikwa mkono akatolewa nje ya kijiji, na alipotoka nje ya kijiji, alipofunguliwa macho akaona waziwazi, akaambiwa hata kijijini kwenu usirudi. Haleluya! Kuna mtu Mungu anataka kumtuma kwenye maisha yako, akushike mkono, akutoe, akupeleke, akuweke mahali unastahili. Ukishikwa mkono usirudi kule ambapo ulikuwa. Tambua ni neema ya Mungu ya kukutambulisha iko kazini. Kwa hiyo usirudi kule ulikotoka, usirudi kwenye ule mtembeo wa kwanza, usikae kwenye ile namna ya kwanza. Tambua kwamba Mungu yupo kazini kudhihirisha neema yake katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Sema neema ya Mungu initambulishe. Naamini hapo ulipo unanisikiliza kwa makini, na kuna mahali Mungu anakusaidia, kuna mahali Roho Mtakatifu yupo kazini kukusaidia na kukukumbusha mahali ambapo inawezekana aliachilia maongozi yake ukashindwa kuyafuata kikamilifu. Lakini asubuhi ya leo kwa huruma za Mungu, Mungu atakuwezesha, utasimama tena katika nafasi yako vizuri kabisa, na utafuata maongozi ya Mungu na neema ya Mungu itakutambulisha katikati ya watu, katikati ya watu waliokudharau, katikati ya watu waliokuona haufai. Neema ya Mungu itakutambulisha. Kama tulivyoona huyu kipofu kashikwa mkono akatolewa nje ya kijiji, na wewe unapaswa kushikwa mkono, na yupo mtu wa kukushika mkono, yupo mtu ambaye anapaswa kushike mkono ili sasa uweze kuingia katika utukufu mwingine. Kwa hiyo kuwa tayari kushikwa mkono na kuwa tayari kuingia kwenye utukufu mwingine na kuwa tayari neema ya Mungu ikutambulishe. Haleluya. Tunaona Biblia inatuambia pia katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 9, ile sura ya 9, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9, kuanzia ule mstari wa 10. Matendo ya Mitume ile sura ya 9 kuanzia ule mstari wa 10 anasema, basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Huyu anaitwa Anania, mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda katika njia iitwayo Nyofu. Enenda katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu anayeitwa Sauli. Jana nilikuambia kabisa kwamba Mungu anatoa maelekezo ndani ya mtu, anampa direction juu ya maisha yako ili ufuatwe mahali ulipo. Lakini leo naongelea zaidi kwa wale watu ambao wana wito, wana kipawa. Yaani nilizungumza katika namna tofauti, na leo nimekuja katika eneo la watu ambao wana vipawa, wana karama ndani yao. Tunaona huyu Anania anapewa maongozi na Mungu. Anapewa maongozi na Mungu kupitia maono ya kwamba nenda katika njia itwayo Nyofu, katika nyumba ya Yuda kuna mtu huko anayeitwa Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba, naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, hili ndio andiko hapa ninapotaka sasa tufuatilie kwa makini. Bwana akamwambia, enenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukua jina langu mbele ya mataifa. Enenda tu. Anania ana hofu. Anania ana hofu, lakini Mungu anamwambia enenda, kwa maana huyu ni chombo changu kiteule. Jana tuliona kwamba Samueli analia juu ya Sauli, lakini Mungu anamwambia unalia mpaka lini? Nenda, beba, chukua pembe yako itie mafuta, nenda Kwa Yese Mbethlehemi, huko kuna mfalme nimejipatia. Tunaona na huyu naye Anania anapewa maelekezo na Mungu, lakini Anania anaingiza hofu, anaingiza hofu. Lakini Mungu anamwambia nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukuae jina langu mbele ya Israeli, alichukuae jina langu mbele ya Israeli. Na alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Haleluya. Anasema huyu ni chombo changu kiteule. Nilisema ya kwamba neema ya Mungu ikitaka kukutambulisha hakuna kinachozuia, iwe ni nabii, iwe ni mtume, iwe ni mtu wa aina yoyote, hakuna mwenye uwezo wa kuzuia neema ya wewe kutambulishwa. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kuzuia neema ya Mungu inapotaka kuingia kazini kukutambulisha. Sasa tunaona huyu ni Sauli ambaye sasa amekuwa ni Paulo, mtume Paulo. Alipokuwa amekutana na Yesu, alipokutana na Yesu, Mungu anataka sasa neema yake imtambulishe kwamba huyu ana neema ndani yake, ana wito mkuu ndani yake, ana wito mkuu. Huyu ni chombo changu ninayepaswa kumtumia, ninataka kumtumia katika kufanya mambo makubwa. Lakini anahitaji msaada. Ni nani atatumika? Mungu anamwona Anania anaweza kwenda kumsaidia. Kama tulivyoona hapa, huyu kipofu Yesu ndiyo akamshika mkono akamtoa mpaka nje ya kijiji. Lakini tunaona huyu Paulo au Sauli anatumiwa Anania, anatumiwa Anania. Anania ana hofu kwa sababu ya background ya Sauli, lakini Mungu anamwambia usiogope, huyu ni chombo kiteule. Nataka utambue kwamba wewe ni chombo kiteule cha Bwana. Wewe ni chombo kiteule cha Bwana. Na katika majira haya Mungu anataka kukuinua. Mungu anataka kukutambulisha. Mungu anataka kukusogeza mbele ya wakuu. Maana yake anasema karama, kipawa kinamsogeza mtu mbele ya wakuu. Kipawa huwa kinamtengenezea mtu mazingira. Kipawa kinamtengenezea mtu mazingira. Kwa hiyo kama kinamtengenezea mtu mazingira, maana ni mazingira ya kumtambulisha na kumfanya aonekane ni nini amebeba, ni nini anacho ndani yake. Ndio maana tunaona kabisa huyu mtu Yesu anamwambia kwamba hata kijijini usirudi, umeshafunguliwa macho yako. Kwa hiyo hakikisha kijijini haurudi, kwa sababu ukirudi kijijini utakuwa na hali ile ile. Na nini ninachotaka kusema kwako asubuhi ya leo, wewe ni chombo kiteule cha Bwana. Wewe ni chombo kiteule cha Bwana, na ni wakati ambao Mungu anataka kukuinulia mtu. Ni wakati ambao Mungu anataka kukuletea mtu sahihi. Kwa hiyo Mungu akikuletea mtu sahihi kwenye maisha yako, make sure ya kwamba unafuata maelekezo kikamilifu. Achana na habari ya kusema ninajua sana Biblia au ninajua sana kuomba, nilishaona sana. No, Mungu anapokuitumia mtu anataka neema yake ikutambulishe. Kwa hiyo unapaswa kunyenyekea, unapaswa kushuka. Haijalishi huyo mtu anayekuja kwako anaonekana vipi. Mungu anataka neema yake ikutambulishe, lakini anakutumia mtu. Haijalishi huyo mtu machoni pako anaonekana anafaa au hafai, ana uwezo au hana uwezo. Wewe unachopaswa kunyenyekea ili ile neema iingie kazini kukutambulisha kupitia hicho ulichokibeba, kupitia hicho ulichokibeba. Haleluya, haleluya. Naamini mahali ulipo unaendelea kunifuatilia na Roho wa Mungu anaendelea kukusaidia mahali fulani, na siku ya leo utavuka katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine unaweza kujipata neema ya Mungu inashindwa kukutambulisha kwa sababu umekuwa na machaguo yako, umekuwa na mitazamo yako, umekuwa na mienendo yako, umekuwa na maamuzi yako. Kwa hiyo hata Mungu anapotaka kuja kufanya kitu kwako, anataka kukutambulisha. Majira yanafika ya wewe kukutambulisha. Neema ya Mungu ikuweke wazi, kama ambavyo tumeona kabisa Esther, neema ya Mungu inamtambulisha kwa sababu ana kusudi. Paulo, neema ya Mungu inamtambulisha kwa sababu ana kusudi. Daudi, neema ya Mungu inamtambulisha kwa sababu ana kusudi. Kwa hivyo atainua mtu kwa sababu ya lile kusudi lililonalo, kwa sababu ya ule wito ulionao. Atainua mtu kuja kwenye maisha yako akushike mkono kama yule kipofu alivyoshikwa mkono, akushike mkono, akutoe, akupeleke mahali unastahili, akushike mkono, akupeleke mahali unatakiwa kwenda. Unahitaji kunyenyekea, unahitaji kumwambia Bwana, niko hapa, nisaidie. Mungu niwezeshe, ninyenyekeze zaidi, nisije nikapishana na muujiza wangu.
Kwa sababu neema ya Mungu inapokutambulisha, heshima ya Mungu juu yako itaonekana, uthamani wako utaonekana, uthamani wako utadhihirika, utukufu wa Mungu utaonekana kwenye maisha yako, kwa sababu neema ya Mungu itakutambulisha. Mahali uliposema neema ya Mungu initambulishe siku ya leo, neema ya Mungu initambulishe siku ya leo, neema ya Mungu initambulishe siku ya leo. Mahali popote ulipo, sema neema ya Mungu initambulishe siku ya leo, na itakutambulisha, itakutambulisha na utaonekana. Lakini make sure ya kwamba unafuata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Be humble, nyenyekea, nyenyekea, nyenyekea kwa Roho wa Mungu. Ni Roho wa Mungu peke yake. Kama jana nilivyosema, ni Mungu anamtuma Samueli, anamwambia itie pembe yako mafuta, nenda, nenda kwenye nyumba ya Yese Mbethlehemu, nenda huko kamtie mafuta. Kuna mtu wangu nimejipatia mfalme, nimejipatia mtu ninayependezwa naye, mwenye uwezo wa kusimama na kukaa kwenye nafasi ambayo nimeiandaa ya ufalme. Kwa hivi nyenyekea, nyenyekea, mwambie Mungu nisaidie. Nyenyekea ili tu ufike kwenye vile viwango unavyotakiwa kufika. Nimesema hapo nyuma ya kwamba neema ya Mungu ya kukutambulisha inadhihirishwa kwenye maisha yako kwa sababu ya kile ulichokibeba, kwa sababu ya nafasi unayopaswa kuikalia, kwa sababu ya position unayopaswa kuikalia, kwa sababu ya nafasi unayopaswa kuikalia. Haikutambulishi tu kwa sababu unapaswa kutambulishwa. No. Hiyo neema ya Mungu ina kazi, ina jukumu la kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanatimia kwenye maisha yako, ya kuhakikisha makusudi ya Mungu yanadhihirika kwenye maisha yako, ya kuhakikisha unakaa kwenye ile nafasi ambayo Mungu anataka ukae. Haleluya, haleluya. Huruma za Mungu ziendelee kuwa pamoja na wewe mahali popote ulipo, na neema ya Mungu itaendelea kudhihirishwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mahali uliposema mimi ni chombo kiteule cha Bwana, sema mimi ni chombo kiteule cha Bwana na neema ya Mungu itanitambulisha. Wewe ni chombo kiteule cha Bwana, upaswi kukata tamaa. Majira ndio huwa yanaongea. Upaswi kukata tamaa, upaswi kuhuzunika, upaswi kujikataa na kuona kwamba haufai eti kwa sababu kuna watu hawajakuelewa katika hicho ulicho nacho. Nimesema hivi, si maombi yako yanaweza yakakufanya neema ya Mungu ikafunuliwe. Si kwa sababu umefunga sana, si kwa sababu umeomba sana, si kwa sababu unaelewa sana maandiko. Neema ya Mungu inapoachiliwa kwenye maisha yako ni kwa sababu majira ya Mungu yamefika kwenye maisha yako kudhihirisha lile kusudi la Mungu, kudhihirisha ule wito au kipawa ulicho nacho. Haleluya, haleluya. Wewe ni chombo cha Mungu na neema ya Mungu itakutambulisha. Haleluya. Wakati huu sasa nataka tuingie katika kuomba. Kwa siku ya leo tutaishia hapa na tutaendelea tena siku ya kesho. Haleluya. Kama nilivyosema hapo, unahitaji neema ya Mungu. Neema ya Mungu ikushike mkono, kwa sababu neema ya Mungu ni mkono pia. Ikushike mkono na kukupatia hatua nyingine. Sasa hujui Mungu atadhihirisha kwa staili ipi. Wewe unachotakiwa kunyenyekea. Inawezekana akatuma mtu kwenye maisha yako kama ambavyo Samueli alitumwa kwa Daudi, kama ambavyo Anania alitumwa kwa Paulo. Kwa hiyo unapaswa kuomba neema ya Mungu ikushike mkono, ikushike mkono na kukupatia hatua nyingine. Uende pale Mungu anataka, ukae pale Mungu anataka, ukutane na wale Mungu anataka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuende mbele za Mungu. Nataka tuende mbele za Mungu sasa. Naambie Mungu wa huruma, Mungu wa huruma, ninaomba neema yako inishike mkono. Ninaomba neema yako inishike mkono. Ninaomba neema yako inishike mkono katika jina la Yesu Kristo. Kora bashanda ribasaya riba baba baba boria reketari mashanda ribasaya. Mungu wa huruma unayetuwazia mema, Mungu wa huruma unayetupenda sana, Mungu wa huruma ambaye umetukusudia mambo mazuri sana. Baba, tunaomba neema yako itushike mkono asubuhi ya leo. Tunaomba neema yako itushike mkono, neema yako inishike mkono, neema yako ishike mkono watoto wako. Baba, tunaomba neema yako ishike mkono watoto wako, neema yako itushike mkono, neema yako jidhihirishe kwenye maisha Yetu itushike mkono e Bwana, itushike mkono e Bwana, na kutuweka mahali tunastahili, na kutupeleka mahali tunastahili, na kutuweka mahali tunastahili, na kutukutanisha na watu sahihi, na kutuunganisha na watu sahihi. Neema yako itushike mkono, kama ambavyo Bwana umesema katika neno lako ya kwamba huyu kipofu aliyokuwa katika kijiji, Yesu alimshika mkono akamtoa nje ya kijiji, alimshika mkono akamtoa nje ya kijiji, akafungua macho yake na akamwambia, hata sasa umeona, usirudi tena katika kile kijiji. Baba, tunaomba inua watu watakaotushika mkono, inua mtu atakayenishika mkono, inua mtu atakayenishika mkono, inua mtu atakayenishika mkono. Mwambie Mungu mahali ulipo, inua mtu atakayenishika mkono pasipo kuchoka, pasipo kunyamaza. Mwambie Mungu, inua mtu kwa neema yako, inua mtu atakayenishika mkono, inua mtu atakayenishika mkono kwenye haya maono nilionayo, kwenye hii karama nilionayo, kwenye hichi kipawa nilicho nacho, kwenye wito nilionayo, kwenye biashara nilionayo, kwenye mradi nilionayo, kwenye ndoa nilionayo. Baba, inua mtu atakayenishika mkono katika jina la Yesu Kristo. Inua mtu atakayenishika mkono kwenye kipawa nilicho nacho, niweze kupiga hatua, kwenye karama nilionayo niweze kupiga hatua. Inua mtu atakayenishika mkono katika jina la Yesu Kristo. Inua mtu atakayenishika mkono katika jina la Yesu Kristo. Inua mtu atakayenishika mkono kwenye maono nilionayo, e Bwana, niweze kupiga hatua kama kipofu alivyoshikwa mkono na Bwana Yesu. Bwana Yesu, inua mtu wa kunishika mkono. Bwana Yesu, kwa neema yako, inua mtu wa kunishika mkono, inua mtu wa kunishika mkono, inua mtu uliyomkusudia anishike mkono, ili niweze kupiga hatua, ili niweze kuingia viwango vingine, viwango vingine vya kimaono, viwango vingine vya karama, viwango vingine vya mwito nilionao, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana Yesu, kwa neema yako inua mtu atakayenishika mkono katika jina la Yesu Kristo. Inua mtu atakayenishika mkono katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu hujawahi kushindwa. Neema yako haizuiliki, neema yako haizuiliki. E Bwana, inua mtu atakayenishika mkono kwenye maisha yangu. Ninaomba inua mtu atakayenishika mkono. Oh, ribashanda, atakayenishika mkono katika jina la Yesu Kristo, atakayenishika mkono. Oh, ribashanda rikorobo shekere baba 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 boshata. Oh, reketa mariada, reketa mariada. Oh, randa rabakuria rekeshandaria mama. Oh, ribashanda rababa baba. Oh, ribashanda reba sekendere bosata. Mwambie Bwana Yesu, inua mtu atakayenishika mkono, inua mtu atakayenishika mkono na kunipa hatua nyingine, hatua nyingine ya kiwito, hatua nyingine ya kihuduma, hatua nyingine ya kibiashara, katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda rabasaya, korikanda rabosaya, kori baba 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 baba, koriba shanda rabasaya, koriba shekere baba baba baba, katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo e Bwana, oh, niunganishe na mtu Bwana, niunganishe na mtu sahihi ambaye Bwana umemwandaa kwa ajili yangu, kama ulivyomwandaa Samueli kwa Daudi, kama ulivyomwandaa Anania kwa Sauli. Baba, inua mtu kwenye maisha yangu asubuhi ya leo, inua mtu kwenye maisha yangu atakayenishika mkono, oh, niweze kupiga hatua kwenye maono nilionayo katika jina la Yesu, kwenye mipango nilionayo, kwenye mradi nilionao. Oh, ribashanda ribasaya ribokoria mayanda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina Yesu Kristo. Korabashanda rabasaya, katika jina la Yesu Kristo. Na mahali uliposema amen, amen, amen. Mungu anaenda kuinua mtu sahihi. Na ninakuombea ikiwa umeomba nami na unaamini ya kwamba Mungu anaenda kutenda kupitia ya maombi, basi wacha Mungu wangu akakutanishe na mtu sahihi siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako katika jina la Yesu Kristo, na mahali uliposema amen, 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 amen. Kuna tatizo la watu kulia kwa sababu hana mtu sahihi. Wengi anaokutana nao wanakuwa sio watu sahihi, ni watu ambao wanasababisha maumivu, ni watu ambao wanawafanya warudi nyuma badala ya kwenda mbele. Asubuhi ya leo ninakuombea Mungu atakuinulia mtu atakaye kushika mkono na kukufanya upige hatua ya kwenda mbele na sio kurudi nyuma, katika jina la Yesu Kristo. Na mahali uliposema amen kubwa, maana imekuwa kwako. Haleluya. Nataka twende tukaombe ombi lingine. Haleluya.
Tukaombe ombi lingine. Neema ya Mungu ikutambulishe mahali ambapo ulikuwa huwezi kuingia ukaingie. Kuna mahali umeandaliwa uingie, lakini unakuta unashindwa kuingia kwa sababu neema haipo, kwa sababu kibali hakipo, kwa sababu mbingu hazijafungua kwa ajili yako. Lakini asubuhi ya leo tunaomba mbingu zifunguke kwa ajili ya maisha yako. Mungu aachilie neema ya kukutambulisha itakayokuwezesha kuingia mahali ulikuwa huna uwezo wa kuingia, mahali ambapo, yani neema ya Mungu ikutambulishe na kukukalisha mahali ambapo elimu yako ulionayo usingeweza kukaa, lakini kwa neema Mungu ukakae kwenye hiyo nafasi. Viwango ulivyo navyo yawezekana visingeweza kukalisha kwenye nafasi ya wakuu, lakini mwambie Mungu, ninaomba neema ya utambulisho itakayoweza kunikalisha katikati ya wakuu, itakayoweza kunisogeza. Viwango vyangu nilivyo navyo haviwezi kufika, lakini kwa neema yako ninaweza kufika, ninaweza kukaa kwenye nafasi nzuri, ninaweza kuwa mkurugenzi. Neema ya Mungu ikutambulishe ili ufike mahali ambapo usingeweza kufika mwenyewe kwa juhudi zako, wala kwa elimu yako, wala kwa nguvu zako. Haleluya! Kwa hiyo mwambie Mungu wa huruma asubuhi ya leo, achilia neema yako ya utambulisho kwenye maisha yangu ili nifike pale ambapo kwa nguvu zangu nisingefika, ili niende pale ambapo kwa hatua zangu nisingeweza kufika, kwa elimu yangu nisingeweza kukaa, lakini kwa neema yako e Bwana ya utambulisho nikakae kwenye hiyo nafasi, nikakae kwenye hiyo ofisi, nikakae kwenye kulitumikia hilo kusudi kwa neema yako katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda ribasaya riba koria basaya. Mungu wa huruma Baba, tunaomba kwa neema yako e Bwana, neema yako ya utambulisho itutambulishe na tuweze kukaa mahali ambapo tusingeweza kukaa. Baba, tuweze kukaa mahali ambapo elimu zetu zisingetuwezesha kukaa, tuweze kufika kwenye viwango ambapo elimu zetu zisingetufikisha. Baba, tunaomba kwa neema yako, neema yako ya utambulisho idhihirishwe kwenye maisha yetu, neema yako ya utambulisho idhihirishwe kwenye maisha yetu, neema yako ikatutambulishe e Bwana, tuweze kukaa mahali ambapo tusingeweza kukaa, tuweze kuingia mahali ambapo tusingeweza kuingia, tuweze kustawi mahali tusingeweza kustawi, tuweze kuzaa mahali tusingeweza kuzaa, tuweze kuongezeka mahali tusingeweza kuongezeka. Baba, tunaomba neema yako ya kututambulisha, neema yako ya utambulisho itutambulishe, neema yako ya utambulisho itutambulishe, neema yako ya utambulisho itutambulishe katika jina la Yesu Kristo. Orabashanda rabasaya, neema yako ya utambulisho itutambulishe, itutambulishe mbele za wakuu, itutambulishe mbele za watu sahihi, itutambulishe mahali. Yawezekana kuna mahali wanahitaji mtu ambaye anaweza akasimamia mradi. E Bwana, kwa elimu yangu siwezi, lakini kwa neema yako e Mungu naweza nikakaa kwenye nafasi, naweza nikaonekana nafaa, naweza nikaonekana nastahili. Mungu, kwa neema yako ya utambulisho nitambulishe e Bwana, nitambulishe e Mungu katikati ya huo mradi, nitambulishe e Bwana, kwa neema yako nitambulishe, nipe kuonekana kufaa, nipe kibali e Bwana, ili mapenzi yako na makusudi yako yapate kutimia juu ya maisha yangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, neema yako initambulishe ili niweze kwenda mbele kibiashara, ili niweze kupiga hatua e Bwana katika maisha ya kiroho, niweze kupiga hatua kwenye karama na wito ulionipatia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, niweze kufanikiwa kwenye kazi ya mikono yangu, niweze kufanikiwa Bwana, niweze kuzaa kwenye ndoa yangu, niweze kuzaa e Bwana, korabashanda rabasaya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako initambulishe, niweze kuingia mahali sikustahili kuingia, niweze kufika viwango mahali nisingeweza kufika peke yangu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa huruma asubuhi ya leo, Mungu wa neema asubuhi ya leo, neema yako initambulishe.
Neema yako initambulishe, neema yako initambulishe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako inipe hatua, neema yako inipe hatua, neema yako inipe hatua niweze kwenda mbele, e Bwana. Neema yako initambulishe na kunipatia hatua. Neema yako initambulishe machoni pa wateja wangu katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda ribasaya. Kwa neema yako nikaongezeke zaidi, kwa neema yako nikastawi zaidi, kwa neema yako nikaongezeke zaidi, katika jina la Yesu Kristo, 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 mfalme wa falme. Na mahali uliposema amen, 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 katika jina la Yesu Kristo, amen. Naamini unaendelea kuungana na mimi mahali popote ulipo. Mungu aendelee kukubariki mahali popote ulipo. Mtumishi wa Mungu, Mungu aendelee kukubariki hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Haleluya. Bado tunaendelea kumwambia Mungu neema yako itutambulishe. Tunataka tutambuliwe kupitia vipawa, karama na neema ambazo Mungu ametujalia. Tunataka tutambuliwe, tunataka tutambuliwe. Maana ni neema ya Mungu peke yake. Kuna watu wamefunga, ingekuwa kama kufunga tu unatambulika kwa haraka, ai sijui sasa hivi ungekuwa wapi. Lakini kuna watu wanafunga hata mwaka mzima lakini bado unakuta hajatambulika. Unahitaji kunyenyekea na kumwambia Mungu, ninaomba neema yako initambulishe, ninaomba neema yako initambulishe, neema yako nitambulishe. Neema ikinitambulisha utaniinulia mtu sahihi, kama Anania kama Paulo ulivyomuinulia Anania, kama Daudi ulivyomuinulia Samueli akamfuata mahali alipo, kama Petro kama Kornelio ulivyomuinulia Petro akamfuata mahali alipo. Unahitaji neema ya Mungu ikutambulisha. Ise ukitambulisha na neema ya Mungu, hata kama uko mafichoni, watu watakufuata huko huko, watu watakukimbilia huko huko. Tunaenda kumwambia Mungu asinyamaze, na tupo tayari kunyenyekea, na naamini hata upo tayari kunyenyekea ili neema ya Mungu ikutambulishe, iingie kazini. Yaani tunakataa sisi kuwa vikwazo vya neema ya Mungu kufanya kazi kwenye maisha yetu. Lazima uchague, useme ninakataa kuwa kikwazo cha kuizuia neema ya Mungu isinitambulishe. Lazima ukatae. Kataa kuwa kikwazo. Maana yake kuwa kikwazo kivipi? Mungu majira yake yanafika yeye kukutambulisha kupitia karama, kipawa, wito ulionao. Unajikuta bado unashindwa kunyenyekea, bado upo na kiburi, bado upo na majivuno, bado unaona unaweza sana, bado unajiona wewe yani uko vizuri, unataka hata kumzidi Roho Mtakatifu. Kataa kuwa kikwazo juu ya neema ya Mungu kwenye maisha yako ili uweze kutambulishwa na kupiga hatua. Kama tulivyosema hapo, kuna mtu ambaye atakuja kwako, atakushika mkono, atakutoa. Nami asubuhi ya leo nataka nikuombee wewe ambaye unatamani Mungu adhihirishe neema yake katika maisha yako. Ninakuombea katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ikutambulishe uweze kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Hali ya hewa, mazingira, ardhi, mbingu zifunguke kwa ajili yako. Mbingu zifunguke kwa ajili yako. Mbingu zifunguke kwa ajili yako na neema ya Mungu idhihirike kwenye maisha yako. Upate kibali mahali ambapo watu walishakusahau kabisa. Neema ya Mungu ikuchomoe huko, ikuweke wazi mbele zao. Neema ya Mungu ikutoe mafichoni, ikuweke wazi mbele zao na uonekane ya kwamba unafaa katika jina la Yesu Kristo. Wewe sio mtu mdogo, ila unahitaji neema ya Mungu ikutambulishe. Wewe sio wa kawaida, unahitaji neema ya Mungu ikutambulishe. Nami ninakuombea katika jina la Yesu Kristo asubuhi ya leo, wacha neema ya Mungu ikutambulishe kwenye maisha yako katika jina la Yesu, kupitia hiyo karama, kupitia hicho kipawa, kupitia huo wito ulionao, wacha neema ya Mungu ikutambulishe katika jina la Yesu Kristo. Kama ambavyo yule kipofu alipokuwa kwenye kijiji, Yesu akamshika mkono akamtoa mpaka nje ya kijiji. Ninakuombea asubuhi ya leo, Mungu akuinulie mtu sahihi atakaye kutoa kwenye maficho na kukuweka mahali pa wazi ukaonekane katika jina la Yesu. Akuinulie mtu sahihi atakaye kushika mkono na kukutoa mahali umewekwa, na kukutoa kwenye mapango, na kukutoa kwenye giza, na kukutoa mahali ulisaulika, na kukutoa mahali ambapo ulikuwa unadharaulika, mahali ulikuwa uheshimiki, na kukuweka mahali ambapo neema ya Mungu itaongea kabla wewe hujaongea.
katika jina la Yesu Kristo. Kama ambavyo neema ya Mungu iliachiliwa juu ya Esther kwa sababu ya kusudi alilolibeba ili tu kutimiza makusudi ya Mungu, vivyo hivyo nakuombea neema na kibali kiwe juu yako, utambulishwe ili kusudi la Mungu litimie kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kama ambavyo Mungu anaachilia neema kwa mtu, kibali, neema ya utambulisho ili kusudi la Mungu litimie, basi na kwako ikawe hivyo katika jina la Yesu Kristo. Mungu achilie neema kwa Sara, anaiachilia neema kwa kusudi. Ninakuombea asubuhi ya leo, neema ya utambulisho ikawe juu yako na mapenzi ya Mungu yakatimie kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. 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 Unahitaji kupiga hatua, ukapiga hatua katika jina la Yesu Kristo. Ukapiga hatua katika jina la Yesu Kristo. Ukapiga hatua katika jina la Yesu Kristo. Piga hatua kwenye karama, piga hatua kwenye kipawa, piga hatua. Mwaka huu kataa kulala. Kataa karama yako kulala. Kataa kipawa ulicho nacho kulala. Mwambie Baba, ninanyenyekea hapa asubuhi ya leo, nataka uniinulie mtu atakayenishika mkono na kunifanya nipige hatua nyingine za kiwito, za kibiashara katika jina la Yesu Kristo. Na ikawe hivyo kwako katika jina la Yesu Kristo. Ikawe hivyo kwako katika jina la Yesu Kristo. Ikawe hivyo kwako katika jina la Yesu Kristo. Sema mbingu zifunguke kwa ajili yako. Ninakuombea na wewe ambaye unasema una roho ya madeni imekukamata katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu akusaidie utoke kwenye hiyo hali ya utumwa katika jina la Yesu Kristo. Anasema yule akopae ni mtumwa, yule anayekopa ni mtumwa. Ninakutoa kwenye hiyo hali ya utumwa, ninakutoa kwenye hiyo hali ya utumwa, ninakutoa kwenye hiyo hali ya utumwa, kama vile ambavyo Yesu Kristo akamshika yule kipofu akamtoa nje ya kijiji. Nami kwa mafuta niliyopewa ninakutoa kwenye hiyo roho ya madeni, ninakutoa kwenye hiyo roho ya utasa, ninakutoa kwenye hiyo roho ya kukataliwa, ninakutoa kwenye hiyo roho ya kudumaa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo ninakutoa wewe na hiyo karama yako, hamtalala tena katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ninakutoa kwenye roho ya utumwa wa madeni katika jina la Yesu Kristo. Ninakutoa kwenye roho ya mapooza katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Hautatembea kwenye madeni, hautaishia kwenye madeni, hautafia kwenye madeni katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea mikono yako, mikono yako, chochote kilibiwa kwenye mikono yako kwa imani, asubuhi ya leo hapo ulipo, ninaachilia nguvu mahali ulipo. Pokea nguvu ya kukomboa mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea uwezo wa kukomboa mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea mafuta ya kukomboa mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Hautapoteza, hautaingia hasara, hautakuwa mtu wa kuanza biashara na kuishia njiani na kuanza tena. Kila siku unaanza. Leo ninaiondoa hiyo roho kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Utaanza, utastawi, utaongezeka, utaongezeka, utaongezeka zaidi katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme. Ninakuombea wewe ambaye una changamoto kwenye ndoa, ninakuombea wewe ambaye una changamoto ya uzazi asubuhi ya leo, kama ambavyo Mungu ameniita na kunipatia mafuta, ninaachilia hayo mafuta ndani ya hiyo ndoa yako. Changamoto yote ulionayo, hiyo ya kukosa amani, mafarakano, ninaamuru neema ya Mungu ingie ndani yako, neema ya Mungu ingie kwenye maisha yako, neema ya Mungu ingie kwenye maisha yako, na ukombozi na urejesho wa amani na furaha ukadhirike kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea tumbo lako la uzazi. Ikiwa wewe una changamoto ya uzazi na unasema Mungu, ninakuamini wewe, mimi sitaki kwenda kwa waganga, mimi sitaki kuzunguka huku na kule, sitaki kwenda kumwaga damu ya kuku wala ya ng'ombe, ninakutegemea wewe. Ninakuombea mahali ulipo, receive, pokea uponyaji, pokea ukombozi wa kizazi chako, mirija yako ifunguliwe, mirija yako iwe wazi katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme. Na mahali uliposema amen kubwa, maana Bwana amekwisha kufanya. Roho Mungu ananiambia amekwisha kuachilia ushuhuda kwenye maisha yako. Imekuwa kwako katika jina la Yesu, imekuwa kwako katika jina la Yesu. Leo unaenda kutambuliwa, leo unaenda kukutana na mtu sahihi, utaanza kuona unasikia amani mahali ulipo. Tambua kwamba neema ya Mungu ipo kazini, tambua kwamba neema ya Mungu ipo kazini kukusaidia, ipo kazini katika jina la Yesu Kristo. Leo hautaingia hasara kwenye biashara. Leo hutafokewa na bosi wako, utaonekana unafaa katika jina la Yesu.
Na wewe mwenye kipawa, Mungu anaenda kukuunganisha na mtu sahihi. Imekuwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu sasa ninapenda nikukaribishe katika ibada zetu. Ibada zetu siku ya Jumatano ni siku ya maarifa ya Mungu. Kuanzia saa 10 unapokea, ni shule ya ufunuo ya kujifunza maarifa ya Mungu ili uweze kushinda hila za adui. Lakini siku ya Ijumaa ni siku ya ukombozi. Siku ya Ijumaa ni siku ya ukombozi. Umefungwa hatima, karama, kipawa, umefungwa mikono yako, umefungwa miguu yako, umefungwa hatima yako. Ni siku ya ukombozi ambao utarudishiwa haki yako ya kutawala kama vile Mungu alivyokusudia. Unakaribishwa sana kuanzia saa 10 siku ya Ijumaa, na siku ya Jumapili kuanzia saa 3. Nakukaribisha sana sana sana, na nitafurahi kukuona. Unatamani kufika, basi unaweza ukapiga namba zetu hapo chini kama haupafahamu, hauna mwelekeo kwamba nitafikaje. Mahali ni Mbezi Beach Bondeni, lakini unaweza kupiga simu, utapokelewa na kuelekezwa jinsi ya kufika. Haleluya, haleluya. Lakini siku ya Jumapili nitafurahi nikikuona. Karibu sana. Nitafurahi kukuona mtoto wa Mungu ambaye unanifuatilia. Nitafurahi kukuona. Mungu akubariki Paulina Mshana. Mungu akubariki mahali ulipo. Mungu akubariki sana na akuongeze katika jina la Yesu Kristo. Hakikisha una share live hii na kwa mtu mwingine ili aweze kupokea msaada wa Mungu. Lakini pia wewe mahali ulipo unasema nimebarikiwa na maombi haya asubuhi, natamani kutoa sadaka yangu, natamani Mungu kupitia maombi haya asubuhi najiungamanisha kwa sadaka yangu na sapoti kazi ya Mungu kwa sadaka yangu. Mahali popote ulipo unakaribishwa sadaka yako katika namba ambazo ziko hapo chini, unaweza ukatuma sadaka yako. Lakini wewe inawezekana uko nje ya Tanzania au nje ya Dar es Salaam, unasema na mahitaji, natamani Mungu anisaidie na anifungue mahali hapa nilipokuwa nimekamatwa. Unaweza ukatuma hitaji lako katika namba ya WhatsApp ambayo iko hapo. Tuma hitaji lako na Roho Mtakatifu atakusaidia. Nitakuombea na Mungu wangu aliyenipaka mafuta atakusaidia na kukufikia hapo hapo ulipo. Umbali sio kizuizi. Haleluya. Umbali sio kizuizi. Ulikuwa na mimi naitwa Apostle Luciana, the Voice of Solution. Tukutane siku ya kesho, siku ya Ijumaa. Tukutane siku ya kesho asubuhi sana mahali hapa. Ninakupenda mahali ulipo na Mungu akubariki. Ikiwa una ushuhuda, hakikisha unatuma ushuhuda wako kwa namba hiyo hapo chini. Tuma ushuhuda wako, utafanyika kuwa baraka. Ulikuwa pamoja na mimi The Voice of Solution. Salem.